Mama. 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 Mama yangu. Mama. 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 Mama tulia. Mama. Mama. Mama.
Subiri, subiri, tulia, tulia.
Mama.
Kwanza pole.
Asante mzee wangu.
Mama yako muda sio mrefu atarudi kwenye hali yake. Unaionaje hiyo?
Asante mzee. Nashukuru sana.
Sasa siku nyingine ukimuona amekuwa katika hali hii, unaionaje hiyo? Unachukua kijiko unamwekea kama nilivyomwekea mimi. Unaionaje hiyo?
Sawa.
We ni kijana wa kiume, unatakiwa umsaidie mama yako, pambana. Unaionaje hiyo? Mama anapata nafuu muda sio mrefu. Unaionaje hiyo?
Sawa. Mama. Mama. Uko sawa mama?
Wewe ndio umenisaidia. Asante sana mwanangu. Nami umekuwa sasa.
Ndio mama.
Bila shaka ndio umenisaidia mwanangu.
Hapana. Kuna mzee fulani alipita hapa. Amevaa sweta yenye mistari meupe na mekundu. Amevaa na kanzu na kofia. Alikuwa amepita na kibegi chake. Ndio aliyekusaidia. Sijui amekuwekea dawa gani. Ila nilichokiona alikuwekea kijiko mdomoni ndio ukatulia. Ila mama, yule mzee ni mtu mzuri sana.
Asante sana mwanangu. Naamini umekuwa sasa. Katika maisha yako yote, naomba usimwamini mtu yoyote. Mwanangu ndo anakuwa na kubadilika.
Adhabu uliokuwa unastahili ni kukuangamiza wewe na familia yako, lakini tukakupunguzia adhabu, tukaiangamiza familia yako ili wewe ubaki. Sasa muda wa kujilinda ili wewe usife umefika, na njia pekee ni wewe kutoa kafara, na huwa hatuendi nje ya damu ya mhusika. Tayari nimeshakuza, anatosha kwa kafara. Siku ikifika tutamuhitaji.
Toba.
Johnson mwanangu,
Mama.
siku ndio imeisha kama unavyoona, na hiki ndio kiasi kidogo ambacho Mungu ametubariki kwa siku ya leo. Ila kama unavyojua, tunataka tuende na bajeti. Unajua mama yako anadaiwa, madeni, madai ya kodi, madai ya hiki. Kwa hiyo kwa hiki ambayo nimekipata inabidi nikigawe mara mbili. Nyingine nitaweka, nyingine kwa ajili ya matumizi ya kesho. Sawa? Johnson, kuna kitu nataka nikuweke sawa. Unajua duniani ama maisha jinsi yanavyoenda, siku zote yanakuwa hayako fair. Yaani unaweza ukafikiria huyu ni mtu mzuri, kumbe ni mbaya. Au huyu ni mbaya, kumbe ni mzuri. Ama unaweza ukafikiria nikifanya hiki kitu kitakuwa ni sahihi, lakini ikawa sio sahihi. Maisha yetu ni magumu sana mwanangu. Najua wewe bado mdogo. Na kila siku unaomba sana Mungu asije akakuacha ukapita kwenye njia ambazo sio sahihi. Najua kuna marafiki zako wengi sana wanaishi maisha mazuri, wanaenda shule wanapendeza, wanapewa hela ya kula shuleni. Najua wewe ni mtoto, kuna muda unatamani upate, lakini kutokana na hali yangu mwanangu nashindwa kukupatia. Sasa naomba sana Mungu asije akakuacha ukaingia kwenye tamaa. Mimi mama yako mpaka nafika hapa, hakuna mtu ambaye nategemea. Wewe mwenyewe unaona, napambana usiku kucha nipate hela nikupeleke shule, nipate hela nilipe kodi, nipate hela ule uvae, ni mimi tu peke yangu. Unaona mwanangu maisha yanavyoenda, sina mtu wa kunisaidia. Nategemea mwanangu wewe baadaye usome uje unisaidie mimi mama. Johnson, sijui niseme nini, mama yako nakupenda sana sana, nakupenda siwezi kuelezea chochote. Yaani jinsi ninavyokupenda mimi niko tayari kufanya chochote. Wewe mwenyewe unaona. Napambana na vitu vingi sana, vingine vigumu, lakini yote kwa sababu yako Johnson. Mwanangu, mimi nakusihi kuwa makini. Kuwa makini katika kila jambo unalolifanya, na zaidi sana mkumbuke sana Mungu. Shuleni mkumbuke Mungu. Kwenye michezo yako mkumbuke Mungu.
Kila jambo unalolifanya mkumbuke sana Mungu, maana yeye ndio mkuu wa mambo yote. Hapa sasa hivi niko na mamako mimi kwa sababu ya yeye. Magumu yote ninayopitia napambana nayo ni kwa sababu ya yeye. Mwanangu, kuna siku huenda usiwe na mimi tena, hakuna mtu akukushauri. Kuna siku mimi sitokuwepo, utakuja kutana shida alafu hakuna mtu akukusaidia. Sawa mwanangu?
Ndio.
Sawa. Sasa tusali. Sawa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata na milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na hata na milele. Amina. Usiku mwema.
Mbona umefika hapa unabana breki wakati hatujafika mwisho wa safari?
Mzee lako imeisha bwana.
Imeishia hapa kivipi wakati tumekubaliana unanipeleka mpaka Kiomboi?
Wewe ulivyoniambia kwamba shusha nyumbani kwako unielekeza pale juu, sasa hivi tunaendelea kwenda hivi. Maana yake nini sasa? Wewe kama hivi niongeze hela, sivyo ushuke.
Sasa nisikilize kwa umakini. Mimi hapa nyumbani kwangu bado hatujafika. Ni kule. Bado ni kule. Ukifika mbona na kugei Msimbazi wako tuliokubaliana.
Lazima wewe niongeze hela, bila hivyo mimi siendi.
Mimi mwenyewe sishuki.
Kama ushuki tunakaa hapa, mimi sina haraka kwanza ninapoenda, tunakaa hapa hapa.
Kwanza mimi mwenyewe uzuri nyumbani sina ninachowahi, kwa hiyo tukikaa hapa ni barida. Unaionaje hiyo?
Mzee, tuheshimiane basi, hizi kazi kama kazi zingine.
Zingine kwa Kwa Heshima la.
Kwa kwako. Mzee, tusivunjane heshima sawa? Nitakudondosha.
Basi. Sije ukanidondosha ukanivunja nyonga mkaliaini. Sasa sikia, mi kutembea mpaka kwangu siwezi. Sema nikuongeze shilingi ngapi unifikie?
Hapo ongeza 5,000 tu.
5,000. Kwa hiyo ndio umeona itakutosha.
Itanitosha.
Umeamua kunigeuka? Basi nipeleke.
Wengine bwana. Hapo sasa unyama.
Ulizani mimi nachezewaga.
Mzee nisamehe mzee wangu.
Nikusamehe kwa?
Nisamehe, sirudi tena mzee wangu.
Urudila.
La, nisamehe.
Sasa sikia nikwambie, sawa? Hii itakuwa ni fundisho kwa bodaboda wengine wenye tamaa kama wewe. Kwa nini mnakuwa mnadhulumu wateja?
Nisamehe mzee wangu.
Nikusamehe kwa?
Sirudi mzee wangu.
Urudila.
Nisamehe.
Kama unataka kukimbia unijui vizuri. Sasa ngoja leo nikuonyeshe kati ya mfuko na sukari kipi kilikuwa kitamu. Unaionaje hiyo? Unaionaje hiyo?
Mzee nisamehe mzee wangu, nisamehe.
Nikusamehe kwa?
Sirudi. Naomba nikupeleke.
Ila siongezi hela yoyote.
Hamna shida, wewe ndugu yangu bwana mzee, wewe ndugu yangu.
Washa jombo hiyo, washa jombo. Geuza chuma familia kwa.
Wewe ndugu yangu, afu unijui bwana mzee. Ah.
Geuza chuma.
Wewe ndugu yangu kabisa. Ah.
Geuza chuma. Unaniletea bwaswanu hapa butaga butamoma.
Nisamehe mzee wangu, nisamehe. Wewe ndugu yangu bwana. Wewe si babake mama kabisa. Panda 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 panda.
Tuliza chuma.
Sawa sawa mzee, sawa.
Hapa hapa hivi. Tulia, acha wenge usije ukanidondosha. Nashuka.
Ah, tunashuka.
Nashuka. Nashuka.
Sawa. Shuka mzee wangu.
Nashuka. Niko nashuka. Toba.
Ah, sawa. Hapo sasa safi. Unaweza nikaenda.
Asubiria nikupe. Chukua ujila wako.
Asante bwana, asante mzee. Nilikwambia tangu kule kama ndugu yangu, yaani wewe na babangu mmepishana kidogo tu. Asante, asante. Asante sana.
Sasa sikia nikwambie. Kuna somo nataka nikufundishe.
Nishakuelewa mbona mzee wangu.
Wanaume hatujafundishwa kuzila.
Mzee, vipi?
Unaionaje hiyo?
Mzee, asante, asante. Mimi mbona mzee wangu, nisamehe, nisamehe.
Cha pili, wanaume ni mafaita, huwa hatuchukii.
Sawa, mimi mbona nimekuelewa. Mzee, hii yenyewe, hiyo imeenda.
Unaionaje hiyo? Hiyo yenyewe
Asante. Nashukuru sana. Asante.
unaionaje hiyo?
Yenyewe. Asante mzee wangu.
Asante kwa.
Kwa kwako.
Odi hapa ndani. Odi.
Karibu. Mama, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Habari yako?
Salama tu. Karibu ndani.
Ndani mimi nikatafute nini? Nimefuata kodi yangu.
Mama, mimi najua unanidai. Sasa nilikuwa naomba unisaidie angalau wiki moja tu, mimi nitakupa kodi yako yote.
Unajua una miezi mingapi bila kulipa kodi?
Najua miezi mitatu mama.
Mitatu. Miezi mitatu ina wiki ngapi?
12.
Wiki 12. Sasa nikuvumilie wiki moja tena tuongeze pale. Nishakuvumilia wiki ya kwanza mpaka ya 12. Mpaka kesha asubuhi kama hujalipa kodi jioni.
Mama,
Nimemaliza. Nijenge nyumba alafu nisumbuke.
Mama, lakini ningekupa tu kodi yako.
Sonwabile siyathandana.
Eti ananipa dili la laki, mimi na laki. Hajajua brand imekuwa.
Sasa nisikilize vizuri, Juma Jicho. Pepo hadi.
Yeah. I'm here.
You are here.
Why not?
Noti kwa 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 Koboko la Laboko kwa.
Kwa kwako. Koboko. Laboko. Hebu ongea bwana, acha maneno mengi. Acha perepechi.
Sasa sikia, nimekuita hapa kwa sababu moja, na kukubali. Mbili, na kuappreciate. Tatu, Kinyamwezi tunaishi mimi na wewe, unaionaje hiyo?
Na hii imeenda.
Imeenda kwa Sasa sitegemei nitakapo kutuma uniletee bwaswanu butaga butamoma bugali butilia maji nitakunywa supu.
Kwa kwako.
Unaionaje hiyo?
Sasa neno lenyewe refu hivyo, mimi nitaanzaje kuleta? Yaani nitakuwa sina kazi nianze kuleta watano sijui kusaga, yaani nitakuwa hivi nina kazi tu ya kuvileta. Mi hata nikizingua nitaishia hapo kwenye kutaga momo, huko kwenye utilia maji huko sifiki mzee. I'm a perfect boy. What's all way cool so a glass for water. Majagi studio leo wale wale not so. Hem, tuendelee nisije nikakupagawisha na ngele. Stuli friji wai.
Hapo ndo unaponifurahishaga. Sasa nisikilize kwa umakini.
Kuna mwanamke mmoja anaitwa Tula. Mwanaye anaitwa Johnson. Sijui unanielewa vizuri?
Hiyo imeenda.
Nataka nikutume pale. Lakini pia nataka nikutume kwa mama mmoja anaitwa Mama Mawigi. Unaionaje hiyo?
Mama Mawigi. Hamna shida. Hiyo si hela hiyo.
Hela ya?
Ayayaya.
Unaiona hii 30,000?
Oh, ona
Sasa sikia, sawa? Hii 30,000 30,000.
30,000.
Hii ukampe Mama Mawigi.
Basi.
Hiyo ni kodi ya nyumba ya Tula.
Kodi ya nyumba.
Wala ila chonde chonde. Usimwambie kama mimi ndio nimekupa. Sio, unanielewa vizuri?
Hii imeenda kwa
Imeenda kwa kwa.
kwekwe.
Sasa nisikilize vizuri. Unaiona hii 10,000.
10,000.
Hii unaitamani kwa.
Naitamani hiyo kwa kwako.
Sasa nisikilize vizuri. Hii mpelekee Tula atumie na mwanae matumizi ya Tula.
Hii hatula.
Ila chonde chonde. Usije ukamwambia kama mimi ndio nimekupa.
Hamna shida. Hii imeenda hiyo kwa kwako.
Hamna shida, kwa imeenda kwa.
Ngoja ninywe maji, manake siwezi kuacha kitu nilichokaribishwa.
Na nikwambie tu
Kumbe haina sukari.
ukienda ukirudi na kuchapa na 5,000 bila sababu.
5.
5. Sasa ole wako ujichanganye uniletee kwa sanu kutaga butamoma kugalivutilia maji. Nitakunywa supu karibu wahidi wewe fuko la nyanya karibu wahidi wewe.
Very well. I'm still a young boy when you know my makoti, makoti. Ni makoti.
Karibu.
Sasa hivi mama,
Salama, unasemaje?
wewe ndio unamdai kodi yule Tula.
Ndiyo, ya miezi mitatu.
Anyway, mimi nilikuwa napita nikaona hii hela nisinywe maji, ni hela za maji. Kwanza mimi hata kushika hii 20,000 ni dharau, yani nilikuwa nishike kuanzia 800,000 milioni. Ila shika hii, ni miezi mitatu lakini shika hii. Afu baadaye nitakuja kukupa ya mwaka mzima.
Sasa unaongea ongea kwa dharau, kumbe hata hela yenyewe huna. Mbona sasa hajafika hata 30,000 ya kodi?
Mimi nafanya kwa upendo tu mama, yaani ule wala sio ndugu yangu, nafanya tu kumsaidia kwa sababu naona manyanyaso mengi, unamnyanyasa mtu na maguu.
Wewe ndio mume wake.
Mimi siwezi kuwa mme wake. None of your business, hayo mambo hayakuhusu wewe, chukua hiyo hela. Alafu mimi nimefanya kwa upendo, maana naona unamnyanyasa na kigofu kile. Hivi vitu sio vya kumnyanyasa mtu, tunakufa eh.
Mimi naona unamiliki dharau kuliko hela. Kwa sababu ungelipa hata miezi mitatu ningekuelewa.
Mimi naitwa Juma Jicho ama Sprite, aloe vera. Live a nice day. God damn mama.
Ai! Kajitu kanamiliki dharau kuliko hela. Hivi yule binti yangu na uzuri wote na yale mauora ni kajitu. Watoto wetu wachike jamani.
Johnson,
Mama.
unajua nini mwanangu? Una kipaji sana. Unachora vizuri sana mwanangu. Yaani kuna wakati natamani uje kuwa mchoraji mkubwa sana, uje unisaidie mimi mama yako.
Ndio. Hata mimi mama nina ndoto ya kuwa mchoraji mkubwa tu. Na natamani sana nikusaidie mama yangu, nikutoe katika hizi shida tunazopitia sasa hivi.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Ndio maana nakupenda.
Hata mimi.
Na mimi mama yako siku zote nakuombea sana kwa Mungu ili Uje kuwa mchoraji mzuri. Alafu sasa kwenye kila jambo unalolifanya utakuwa umshirikishe Mungu. Na naamini katika hilo Mungu anaweza kukusaidia ukanisaidia na mimi mama yako baadaye. Sasa ukipata muda siku nyingine unichore na mimi. Sijai kuona unanichora hata siku moja.
Usijali mama. Ipo siku nitakuchora.
Sasa hizi
Poa, karibu.
mi sio mkaaji kwa sababu na mambo mengi. Kuna kontena langu la iPhone nalifuatilia, wamezuia serikali. Shika basi, utapata chochote kitu. Shika hela kwanza, acha kwanza kuangalia, shika hela ndio uongee. Hiyo mtafanya fanya matumizi hapa, au sio?
Asante, lakini kwa nini unanipa hii hela? Na imetoka wapi? Na imetoka wapi?
That is none of your business. Usipende kuingilia misaada, sisi tumeshushwa kusaidia watu. Mimi ni malaika niliyeshushwa na cheni. Nimekusaidia tu. Hata ukisikia Umoja wa Mataifa unasaidia, mimi ni zaidi ya UN. Natoa misaada zaidi ya China. Hicho ni kidogo tu. Ngoja baadaye nipige bingo langu, iPhone zangu zitue mjini. Mtaoga mchele huko. Mtakuwa mnalalia ubwabwa, mnaamkia chips, crisps, banana, tomato. Yani nakuwa namaliza kila kitu. Hiyo ni kitu kidogo, hupaswi hata kunishukuru. Sawa Tula?
Tula, jina langu umelijuaje?
Why not nisijue jina? Mimi ni mtu niliyeamua kusaidia dunia. Kwa hiyo najua majina zaidi ya wanawake 30 wanaoteseka na maisha. Kwa hiyo hivyo sio vitu vya kuni. Yaani kwanza sioni haja ya kuongelea, hiyo ni hela ndogo kwangu. Kwa hiyo leave me alone. Tomato crisps, naitwa Juma Jicho au Savana, mafuta ya kula. God damn.
Johnson. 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 Pole mwanangu. Umepata ugonjwa kama mama yako. Ee Mungu, nimekukosea nini mimi? Naipata familia yetu. Tuna msaada. Pole mwanangu.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Pole mama. Pole.
Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye
Pole. Johnson. Umeona hichi kijiko?
Siyasonwabile
Kuanzia leo popote utakapokuwa unatembea,
siyathandana,
sehemu ambayo mama yako sitokuwepo, tembea na hiki kijiko mwanangu.
ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Hii ndio utakuwa msaada wako wa kwanza, na hakikisha unapokuwa na hiki kijiko, weka sehemu ya wazi,
Abaphansi bavumile
Ikitokea ukapata shida, akitokea mtu yoyote mwenye uelewa, nitakusaidia. Sawa? Nakupenda sana.
Sonwabile siyathandana,
Twende ndani baba.
bazamile uzohlukanisa bahluleka, abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina.
MZEE wa HOVYO, kafara tuliokuwa tunaisubiri ndio hii hapa.
Basi balida, mimi nawasikiliza nyie. Yaani hata mkitaka sasa hivi haina noma, unaionaje hiyo?
Usiwe na haraka, muda ukifika tutakwambia.
Ala, basi mimi nawasikiliza nyie wachawi washikaji zangu, wazee wa kutafuta mali kiragaubaga kwa njia yoyote. Mimi nawasikiliza, mkitaka hata tumnywe supu, mimi niko olede. Unaionaje hiyo?
Johnson, natoka mara moja, ila nitarudi baada ya muda kidogo. Sawa?
Sawa. Lakini mama samahani, naomba niko na maongezi na wewe kidogo. Ndio. Samahani. Kila siku naona watoto wenzangu wanacheza na baba zao wanafurahi, lakini mimi baba yangu sijawahi kumuona. Samahani, naomba kuuliza baba yangu yuko wapi?
Johnson, hivi unahisi mimi sijui maumivu unayoyapitia? Au unahisi mimi napenda kukuona ukiwa uko peke yako bila babako?
Ngoja nikwambie kitu. Babako alikuwa ni mtu ambaye anakupenda sana sana, na tulikuwa tunaishi maisha ya furaha sana kiasi ambacho nashindwa hata kumuelezea. Ulivyokuwa na umri wa miezi miwili, siku moja babako aliniaga anaenda kazini asubuhi, lakini kwa bahati mbaya alipata ajali. Babako alifariki. Na tangu hiyo siku nilisema hiyo siku sitakuja nikaisahau maisha yangu yote, maana hiyo siku ni ambayo ni siku ambayo nilikuwa nimekaa mbali na rafiki yangu wa karibu, na siko tayari kuiongelea tena katika maisha yangu. Naumia sana mwanangu, sana, hasa nikikumbuka vile ambavyo tulikuwa tunaishi kipindi cha uhai wake. Alikuwa ni mtu wa kunishauri, alikuwa ni mtu ambaye
Pole mama.
Asante, pole na wewe. Niruhusu mimi naomba niende, nikirudi tutazungumza.
Wewe. Tula. Mama Johnson. Sisi watu wa misaada bwana. Hebu nisubiri nikunong'oneze. Walahi. Gadeo.
Leo umekutana na Bisho wa Kireno au handsome boy wa Kireno, Carlos Protas Carlinhos. Yeah. Nisikupotezee muda, ulikuwa unaenda wapi?
Wewe hayakuhusu. Nilikuwa naenda hapo chini. Sema ulichonisimamishia hapa.
Anyway, mimi nimeona ile mchezo wa kukuletea hela kwa kukupenyezea kwenye nyavu uishe. Nataka uje uzitumie, yaani uone waleti yangu ina 30 ni ya kwako. Kodi nilipe, sio nilipe, uje ukae kwangu, mtoto mzuri, afu una kijonsoni kile nikipeleke international pale, akijui hata A E O U, ila kitakuwa kinakuja kinakuambia kwa Kiingereza, mama can you tell what you need? Yani mama unataka nini? Tula bwana, mimi nakupenda. Nataka tuwe wote kwenye mahusiano, yani to be my love, eh? You know, kuna jamaa wa Nigeria anakuambia any to my love, oh my love, any. Tusimalize utamu. Mimi nakupenda Tula, mimi nimekuelewa Tula, eh? Hani we unanitesa. Tula, we unanitesa.
Basi inatosha.
Inatosha. Kivumbi leo. Sasa we umeionaje hiyo?
Umemaliza?
Mimi sijamaliza, ungesema niendelee, mimi naendelea kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo hapo nimekupiga swaga zinazoendana na hadhi yako, nimekupiga swaga za mlalo. Ungekuwa unaishi Sinza, ningekuchapa swaga za Kiingereza, ila kwa sababu natoka mlalo, tuishie hapo. Naamini umenielewa.
Nikwambie kitu. Sawa. Kama ulitegemea kuniletea msaada wako wa siku moja ndio ungekuwa umeweza kuniteka mimi, umefeli. Alafu kitu kingine, sio kila mwenye shida unaweza kumpata kirahisi kama unavyowaza. Sio, umenielewa? Juma, mimi sio type yako. Alafu mimi sio mwanamke wa hivyo. Sio, unanielewa vizuri? Yaani sio type yangu kabisa. Sasa usitake niendelee kuongea nikakuvunjia heshima. Sikujui, hunijui kaka. Na ule msaada mimi sikukuomba. Ni wewe mwenyewe na shauri zako uliniletea. Alafu swala la mtoto wangu liache kama lilivyo. Asome asisome haikuhusu. Yule ni mtoto wangu. Umenisikia?
Wewe vipi? Mbona unaingilia maongezi ambayo hayakuhusu? Umefuata sadaka eh? Wewe una 200 ya pombe.
Kijana, mimi sina shida na sadaka yako. Ufalme wa Mungu ni mkubwa sana. Vyote hivi ni vya Mungu, pumzi na kila kitu. Tazama dhahabu, ving'avyo vyote ni vya kwake. Kuna mtu wa kuzidi ufalme wa Mungu? Neno la Mungu kwangu ni utajiri tosha. Kijana, nimekuja kukuongoa katika dhambi. Mimi ni mtumishi mwinjilisti Dunga Mawe Kipala Madevu. Nimekuja kurudisha kondoo waliotoka kundini, maana mtumishi hawezi kudili na kondoo waliokuwa kundini. Kwa hiyo kijana, hujachelewa bado, rudi kundini.
Wewe unataka sadaka na umeamka na kidaftari chako cha vyumba eti kundini. Leave me alone.
Siwezi kutetereka kwa imani. Tunajifunza katika vitabu vya dini, Mfalme Selemani alikuwa ni tajiri kuliko wote waliotokea. Hata Yesu mwenyewe alikuja kutuokoa kwenye dhambi zetu na akakanwa mara tatu. Itakuwa mimi mwinjilisti Dunga Mawe Kipala Madevu niliyeumbwa kwa udongo na nitarudi mavumbini. Imani yangu ni kubwa kijana, siwezi kutetereka. Habari binti?
Salama.
Nimekuona toka kule. Kijana, kinachomuongoza ni tamaa, tamaa za kingono, tamaa za kimwili ndo zilizofanya akusimamishe akutongoze, kwa sababu tamaa za kingono. Na mimi mtumishi mwinjilisti Dunga Mawe Kipala Madevu nimekuja kwa sababu ya kuwaokoa kondoo waliopotea, kuwarudisha kundini. Sisi hatujaja kwa ajili ya kondoo waliokuwa kundini, tumekuja kwa ajili ya kondoo wasiokuwa kundini. Amina, amina.
Amina. Amina.
Binti, usifadhaike, nimekuona una imani kubwa sana, una imani kubwa, kwa sababu maandiko yanasema ukiwa na imani unaweza ukahamisha milima, ukiwa na imani unaweza ukafanya chochote kwa ajili ya imani. Hata maandiko yanasema kwa imani tunaweza tukahamisha milima kwa imani. Binti, una imani kubwa, hata ukisoma Luka 7 ukakanyaga 8 ikakutelezesha mpaka 9 mpaka mstari wa 10 utaona hayo yote yanafanyika kwa imani. Hivyo vifungu vyote utaviona.
Imani yako unaweza ukasema huu mti ung'ooke ukajitupe baharini na ukaenda, kwa imani ya Bwana, kwa sababu ufalme wa Mungu umekuja kwa ajili yetu sisi. Na hata Yesu mwenyewe maandiko yanasema alikufa msalabani kwa ajili yetu. Sawa mama. Sasa basi, naomba tufunge kwa sala kwa imani. Baba yetu uliyekuwa juu, tunakukabidhi mikononi mwako. Tunaomba ukatusimamie imani yetu. Mwenyezi Mungu, tufunge mioyo yetu. Chochote kisitutetereshe. Mwenyezi Mungu, namkabidhisha huyu binti mbele yako, uweze kusimamia imani yako na umpe imani ya kufika leo jioni kwenye ibada tufanye maombi. Nikiomba na kushukuru kwa hayo machache, wote tuseme amina.
Amina.
Amina binti.
Amina.
Basi uende kwa imani ya Bwana.
Asante.
Uende kwa imani ya Bwana binti.
Sawa.
Yote yanawezekana kwa yote yanawezekana kwa imani. Kwenye swala la maokoto, Bwana utanisamehe. Nimeokoka na siku mbili tu na nipima imani kwa maokoto. Ila hili talitubu kwenye ibada ya jioni. Yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana.
Nakusikiliza.
Unanisikiliza kwa? Tuliza wenge, we ndo umefika unarusharusha. Kaa hapo kwanza. Unaionaje hiyo?
Nimekwambia nakusikiliza, nitaondoka.
Basi sasa na wewe mbona unaleta bwaswanu? We muhudumu, muhudumu. Calm down, yuko lodi anajileta. Calm down, kitulize, kitulize. Unaionaje hiyo?
Karibuni.
Asante, msikilize huyu.
Karibu.
Asante.
Nikuhudumie nini dadangu?
Naomba unitie soda na glasi.
Okay, sawa.
Siku hizi hautumika kilevi.
Kuhusu.
Mbona unakuja kibingwa sana wewe? Mambo mengine tunazungumza yanaisha. Sasa ukija kibingwa unakuwa unanivuruga. Unaionaje hiyo? Kwanza pole. Uko fasta wewe kama cha kwanza.
Karibu.
Kwanza Tula niseme nashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wao. Unaionaje hiyo? Long time ago nimekuwa nikikuita lakini hautokei, ila leo nashukuru sana. Unaionaje hiyo? Sasa Tula, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, lakini kabla ya kukuomba ni lazima niwe muungwana. Ni kweli mimi nilikubaka mpaka nikakusababishia ujauzito na ukazaa mtoto, na mimi ni kweli baada ya kukubaka nilikufukuza, lakini kinyonge sana, bila madoido ya aina yoyote, nikiwa na uchovu wa moyo napiga magoti mbele zako nikiomba msamaha. Tula, naomba unisamehe mie. Unaionaje hiyo?
Mimi nikusamee wewe kabisa. Mimi nikusamee wewe mzee wa ovyo. Mimi nimeacha mambo yangu nyumbani, nimemwacha mwanangu nyumbani, nilijua kuja kuangalia kitu cha maana. Nikusamee mimi Tula, Mama Johnson, nikusamee wewe? Hey. Mzee, nahisi utakuwa unajua kama mimi nimekuwa sasa. Hujaligundua hilo. Nisizunguke sana, labda nikwambie tu. Mimi Kusamehe wewe haitowezekana. Haitowezekana kuanzia leo, kesho mpaka siku unaingia kaburini. Mzee wa ovyo, msamaha wangu hutoukaa ukaupata maisha yako yote.
Ni kweli nimekosea sana, ndio maana nikakuomba msamaha na wewe umekataa kunisamehe mimi. Unaionaje hiyo? Sasa nisikilize vizuri, wewe fuko la nyanya uliyekataa kunisamehe. Mi naomba kitu kimoja, kwa kuwa umekataa kunisamehe, basi naomba umwambie mwanangu mi ndio baba yake, ili aweze kunitambua.
Hey.
Unaionaje hiyo?
Yaani kwenye vitu ambavyo unatakiwa uvisahau kwamba Johnson ipo siku atajua wewe ni baba yake. Na nikisikia unaendelea kunifuatilia mimi ama mtoto wangu, mzee wa ovyo, nitakufanya kitu kibaya hutokaa ukaamini maisha yako yote. Ulioyafanya mwanzo yanatosha. Sio, unanielewa? Mwanzo na mwisho kufuatilia familia yangu. Ukiendelea mzee wa ovyo, nitakuua.
Samahani Tula au Mama Johnson ni AKA yako. Nisikilize vizuri, ni kweli ujinga nilioufanya inatosha wazi kuonekana mi ni fuko la nyanya karibu wahidu mmoja na sistahili msamaha. Hata mwanangu ni kweli hatakiwi kujua kama ana baba kilaza kama mimi. Na kuomba kitu kimoja, basi usimwambie mimi ni baba yake, na wala wewe usinisamehe, ila nakuomba kitu kimoja basi, nikuombe tu kitu kimoja. Unaionaje hiyo? Basi niwe na kuhudumia wewe na mwanangu kimya kimya. Unaionaje hiyo?
Huo msaada wako unaotaka kunipa siutaki. Maana hujui tangu uliponiacha nikiwa nina mimba ya miezi miwili wa ovyo, nilileaje mimba yangu, nikazaaje, na sasa hivi Johnson mpaka amekuwa nimetumia njia gani? Mzee wa ovyo, kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Hiyo misaada yako kama ni bora, kasaidie wengine, sio mwanangu. Sio mwanangu.
Toba, toba. Basi mi nimekuelewa, nimelaizi hand up juu. Mi ndio fuko la nyanya karibu wahidu mmoja. Ngoja nilipe soda.
Wewe, nimekataa misaada yako. Hivyo hata hii bili naweza nikalipa mwenyewe, japokuwa mimi ni maskini, ila umaskini wangu hauwezi kunishinda kulipa kitu kidogo kama hiki.
Karibu wahidu kikalishe, unarusha rusha, una hata jelo mfukoni unarusha rusha. Ni kweli na makosa kwako, lakini acha nitilie bili fuko la nyanya wewe. We mudu njoo chukue hela yako. Ndiyo ndugu mkuu wa wachawi, nimeitikia wito wako.
Muda wa kutoa kafara umefika.
Toba, toba. Samahani ndugu mkuu wa wachawi, mi nilikuwa na ombi moja. Unaonaje yule dogo langu tumwache apate hata umri wa mademu. Akishapata ndio tumchukue, maana sasa hivi tukisema tumchukue atakufa na upwiru. Unaionaje hiyo?
Hapana, muda umetimia, na ili uweze kutoa kafara inabidi ukae na mama yake karibu.
Toba, sasa hapo ndio unaongeza kikwazo. Mimi na mama yake ni kama paka na panya. Unaionaje hiyo? Yaani mama yake hataki kuniona wala kunisikia. Inawezekanaje hiyo?
Hakikisha mama yake ale hizi pipi, ndipo atakubali kukaa na wewe.
Basi barida mkuu wa wachawi haipingwi. Unaionaje hiyo?
Sawa, unaweza kwenda.
We Azizi, nimekuita hapa lengo kubwa. Nataka nikutumie kama punching bag. Unaionaje hiyo?
Sawa, ili tu lengo likamilike, na mimi nikitumika sio mbaya, kwa sababu ndio mfumo ambao upo ambao umeuchagua wewe, basi itakuwa sahihi sana kutimiza lengo letu.
Hiyo ndio nidhamu ninayoipendaga kwako. Unasikia Bwana Azizi?
Ndiyo mzee,
Sasa hakikisha hizo pipi, fanya juu, fanya chini. Hakikisha hizo pipi zinamfikia yule mtoto. Unaionaje hiyo?
nakuelewa.
Na kama unavyojua, ukifeli adhabu lazima upate. Unaionaje hiyo?
Nikifeli sio nipate adhabu mimi, ila adhabu itakuwa ni kwako pia, kwa sababu issue ni ya kwako, si kafara ni ya kwako.
Sasa ufeli wewe nipewe adhabu mimi, umelogwa?
Sasa mimi nafeli vipi hapa? Mimi nafanya kazi moja kwa moja, lakini ndio wewe mwenyewe hiyo issue ni ya kwako.
Basi nenda katimize jukumu.
Basi sawa.
Kwa imani, kwa imani yote yanawezekana.
Jomba.
Kwa imani, kwa imani yote yanawezekana. Ni kwa imani yote yanawezekana. Ukimwamini Mungu na kumtumikia Bwana, yote yanawezekana. Hakuna chochote kitakushinda. Wote tuseme amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Najua unashangaa kuniona nimeokoka katika umri mdogo, nimeokoka nikiwa kijana. Nimewezaje kuiacha tipsi? Nimewezaje kuacha kidimbwi? Nimewezaje kuacha kitambaa cheupe kwa umri huu? Ni kutokana na Mungu ameniokoa. Mungu ameniokoa. Unaweza ukaniona nimekosa kazi, unaweza ukaniona sina maokoto, lakini Mwenyezi Mungu amenisimamia.
Wewe tulia basi.
Kijana, unasemaje?
Mbona unapigia watu kelele? Una kazi ya kufanya? Asubuhi badala ukatafute hela unakalia Mungu, Mungu amekuokoa na nini? Umekunywa chai? Sasa sikia, mimi naenda pale kunywa chai. Kama utapendezwa njoo tukanywe chai. Unafuga ndevu haujala. Twende. Twende ukanywe chai, utakufa hapo.
Amina, nakuja. Hata Yesu mwenyewe alijaribiwa. Swala la njaa ni kitu gani katika imani ya Mungu? Alifunga siku 40 bila kula, na shetani akamjaribu kwa kuambia ageuze jiwe kuwe mkate. Imani ya Bwana inaniokoa. Unafikiri kuokoka ukiwa umekulia Kinondoni ni kazi rahisi? Umekulia Kinondoni studio ni kazi rahisi? Sikuwa hivi kijana, usijaribu kunijaribu imani yangu. Mimi nilikuwa ni mfuasi mzuri wa Riverside, mfuasi mzuri wa Buguruni, mfuasi mzuri wa Kitambaa. Shisha na mimi na shisha. Amina, amen, amina. Ndugu zangu vijana wa bodaboda, mnapokea majaribu mengi sana. Unambeba mtu anakaa nyuma, hataki kulipa, lakini mtashinda majaribu. Amina.
Mwendo ni ule ule tutakupigana makofi. Usiponielewa, mimi ndo mama yako. Hauna mama mwingine. Sasa nakutuma pale dukani ukachukua sabuni ya unga, sawa? Sasa unakuwa uchelewe, nikutume pale mambo yako mengine. Unasikia? Na uwai.
Nawai.
Kwenye friji pale soda za baridi hizo. Hebu nipe na hizi karanga. Au fanya hivi, nipe tu karanga kwanza.
Watoto wa kiume lazima tutafune karanga kidogo. Si unajua tena tunaongeza mambo yetu. Kwa sisi wanaume lazima tuwe tunakula karanga angalau mifuko 10 kwa siku.
Kweli kabisa.
Unajua maisha ana yamekuwa magumu, lakini lazima tupambane nayo.
Shikamoo kaka.
Marahaba jombo.
Dada, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu mo.
Nilikuwa naomba sabuni.
Sabuni eh?
Ana, hebu nisaidie Ivory hapo kama za mia ngapi? Kwenye chenchi yangu, kwenye chenchi yangu nige Ivory.
Nimalizie yote?
Malizia tu. Sababu unajua ukichanganya na pipi pia.
Inakuwa uhakika.
Alafu huyu kijana huyu ana nidhamu sana. Vijana sasa hivi wamekuwa ni wachache sana wenye nidhamu. Kijana, nakupa hizi pipi kwa sababu ya nidhamu yako, ndio maana nimekupa hizi pipi. Uendelee kuwa hivyo na utafika mbali, sawa? Tumia hizo pipi.
Asante. Asante. Subiri mama, nikupe zawadi.
Nani amekupa hizo pipi?
Kuna baba mweupe nimekutana naye pale dukani.
Nilikwambia nini? Eh? Nilikwambia usimwamini mtu yoyote. Na leo narudia, usimwamini mtu yoyote Johnson.
Anawezekana kwa imani, kwa imani. Habari bi mkubwa, shikamoo. Mimi ni mwinjilisti Dunga Mawe Kipala Madevu, ni mwinjilisti mdogo kabisa. Nimekuja kutangaza neno la Bwana. Bwana ameniongoza kuja kutangaza injili ya Mungu. Bwana ameniongoza kuja kutoa neno. Bwana ameniongoza kuja kukomboa. Na sisi tupo kwa sababu ya kondoo wapotevu, sio walio kundini. Tupo kwa sababu ya kondoo waliopotea kuwarudisha kundini. Amina. Kuokoka katika umri mdogo sio jambo dogo.
Huyo anahubiri kweli au analeta mwaswanu butaga butamoma?
Yote yanawezekana. Ukimwamini Mungu na kumtumikia Bwana, yote yanawezekana. Hakuna chochote katika umri mdogo sio jambo dogo. Kuokoka katika umri.
Naleta mwaswanu imani yenyewe ya chipsi mayai hiyo. Fuko la nyanya wewe. Hiyo ni testi. Siku nyingine nikikukuta anga zangu ndo nitakupelekea moto, fuko la nyanya wewe. We Nasibi. We Nasibi wewe. Yaani mimi nimekuja hapa kwa kuwa na kuelewa we mchawi mwenzangu hauna poyoyo. Mchawi mwenzangu katika kuharakati za kusaka hela za kishirikina. Unaionaje hiyo?
Unyama.
Mimi na matatizo kiasi kwamba nina stress kilo 2.5 na nusu zinanivuruga kichwa. Unaionaje hiyo? Kuna wakati natamani hata nipumzike kwa amani milele daima, amina. Unaionaje hiyo? Yaani nakwambia na stress. Unaionaje hiyo?
Sema nini mzee wangu? Mimi sitaki maneno ya mengi wala nini. Alafu muda wenyewe ushakuwa mbaya. Kwa hiyo nikufanyie kitu bwana. Shika hiyo. Shika hiyo.
Hii ndio nini?
Shika kwanza.
Nishike kwa nafanyaje? Naiona tu inatoa moshi.
Vuta hiyo. Ndio utajijibu mwenyewe.
Nivute.
Wewe ukivuta utajijibu mwenyewe, utajiuliza mwenyewe, majibu yote utapata.
Ah, hii ndio tiba ya stress.
Toba.
Tulia, tulia. Kuwa mpole.
Nishatulia.
Vuta vizuri, tunazo nyingi hapa.
Usiwe na hofu, bado ziko nyingi. Usiwe na hofu kabisa. Yaani wewe kula kitu sawa. Wewe hata kama una stress itakuponya sawa. Kula za kutosha, usiwaze. Yaani ile inatoa stress. Unaionaje hiyo?
Mzee vipi tena?
Yaani wewe kula kitu, kula kitu, acha uoga, kula kitu. Sawa, kula kitu. Yaani wewe usiwaze.
Leta kwanza. Leta kwanza. Hii si ndo nakuzuzua hii.
Kula kitu.
Sawa.
Toba, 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 toba. Iko wapi hapa? Tulizana wewe. Unataka kuleta mbwembwe mbele ya mwanaume dume la mbegu. Karibu wahidu fuko la nyanya wewe, fuko la simenti, kenge kenge kabisa wewe. Unataka kuleta mwaswanu butaka butamama bugali butilia maji. Hapa utoboi huko umekutana na alwatani. Umeionaje hiyo? Sasa sikia nikupe habari kama taarifa ulikuwa hauna. Ni kwamba mimi utajiri wangu huu unaouona, nimemtoa mwanao kafara. Unaionaje hiyo? Nilitoa familia yangu mara ya kwanza, nikaua na watoto, ndio nikapatapata mali. Alafu sasa nataka niendelee kujenga gorofa, naua na huyu Johnsoni, naua. Naua kabisa ili nimalizie gorofa langu. Unaionaje hiyo? Yaani haya magonjwa yanayowasumbua haya, mara kifadulo kifafa, mara sijui umekuwaje, ni mimi. Yaani lengo langu niwe tajiri nimalizie lile gorofa. Nikiona haitoshi na kuua na wewe. Sababu gani? Ngoja, ngoja. Subiri, karibu ahidiwe, ngoja. Nikisema nikuue wewe nitafeli. Wewe inabidi nikubake tena ili unilete mtoto mwingine tena wa kutoa kafara. Na kwanza unishindi. Unaionaje hiyo? Nikiamua sasa hivi nakubaka. Bisha nikubake. Kwanza nikiangalia tu midomo, toba, una kamdomo kazuri kanavutia, hata nikisema nikubake unakuwa unalaza. Toba, toba, karibu wahidu kenge wewe. Fuko la nyanya wewe. Unanisukuma unataka kuniua. Na kwa taarifa yako sema leo umenikuta vibe niko leo. Umenikuta niko hai wewe, lazima nikutoe kafara wewe na mwanao. Kama familia yangu ulinitoa kafara, huyo mtoto wa kubaka nitashindwa. Nimelakwa. Karibu wahidu wewe, ngoja siku nikikukamata ndio utajua mimi ni nani. Karibu wahidu wewe, fuko la nyanya. Nataka kunitoa kiuno cha uzazi, nyonga mkalia hii. Ebo zangu ziko wapi? Ebo zangu ziko wapi? Kenge kabisa wewe, fuko la nyanya, karibu wahidu. Lakini mimi mwenyewe mtoto wa kiume na siku moja kinyonge. Shachoka, nitaenda home baadaye.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka.
Yote yanawezekana kwa imani, yote yote yanawezekana kwa imani, yote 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 yanawezekana kwa imani, yote yote yawezekana kwa imani yote. Binti huyu amekuwa ni mtu wa mafadhaiko kila kukicha, shetani anamwandama. Binti, Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa baba. Binti, binti, unaonekana ni mtu mwenye majonzi tele, yaani bila hata kuuliza nini kinachokusumbua, naona kabisa ni mtu mwenye kufadhaika, nafsi inavuvujika, machozi, uso unakuwa na huzuni. Shida ni nini binti? Kwa sababu hata neno la Mungu linasema tumtumainie Mungu. Ukimtumainia Mungu kila kitu kwako kinakuwa sawa binti. Machozi, majonzi, vilio, hivi vyote hupita binti. Mungu ni mwema sana, anakupenda. Najua nyakati ni ngumu sana, na maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake huwa ni chache na zenye mateso sana, na ndio maana Yesu akaja kufia msalabani kwa ajili ya matatizo, sio dhambi tu, matatizo, shida za duniani zote ni kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo inabidi umtumainie binti. Amina.
Amina.
Naomba nikuongoze sala ambayo itakutia imani. Sawa. Baba yetu uliye mbinguni, Baba katika Bwana, tunakukabidhi yote. Tunaamini ulifia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaamini sisi wakosefu mbele yako, na kila matatizo yote tunakuja mbele zako, tunapiga magoti mchana wa leo. Mwenyezi Mungu, na kukabidhi huyu binti, ana majonzi ndani yake, ana mafadhaiko, ana masikitiko, na wewe ndo kimbilio. Hakuna mwanadamu wa kumtegemeaye, na ushasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Tunakukabidhi maisha yetu, tunakuja mbele zako. Mungu wa imani, Mungu wa huruma, Mungu wa kila kitu, Mungu wa dunia, uliyesimamisha ardhi na mbingu pasina nguzo. Mwenyezi Mungu, tunaomba kwa haya machache, kwa imani tuseme amina.
Amina.
Tuseme amina binti.
Amina.
Usiwe na mfadhaiko, haya mambo yanapita. Naamini tumeelewana. Mimi naomba nikuache nikaendelee kutoa neno kwa kondoo wengine, ila nachokuomba binti, usikae maeneo haya sio mazuri. Mungu atakulinda, lakini na wewe pia uweze kujilinda. Amina.
Nashukuru.
Naamini nikitoka utakuwa kwenye hali salama. Amina. Kwa heri, kuwa na amani ya Mungu.
We kaka, we kaka, samani, nakuomba.
Habari dada.
Kielele kitakuponza. Unaonekana una shobo sana eh? Anayekuambia kuombea ombea watu ni nani? Kielele kitakuponza.
Imani yangu ni kubwa, naweza nikaugeuza mbuyu kuwa mchicha, mchicha kuwa mbuyu. Imani niliyokuwa nayo ni kubwa, huwezi kunitisha.
Odi, odi, chukua mzigo wako, kukuonyesha kwamba mimi siishii tu kuwasaidia chakula mpaka uhai. Huyo hajafa, asikuchanganye, huyo hajafa huyo. Just a point of rest, anapumzika kidogo.
Juma, mwanangu umefanya nini?
Mimi nina cha kumfanya nini bana? Mimi niwape hela ya kula, niwalipie kodi, ninamfanya nini dogo janja? Huyo hajala, na kama unavyoona tumbo hilo kama fuko la uzazi, hajala kitu, unamtesa mtoto na njaa. Nipe mapenzi mtoto ashibe huyo. Unajikuta oh, mimi sijui namjua bwana, sijui nini. Haya, mtoto hajala huyo. Mnakaa hamli, unaringia uzuri alafu hauna lolote. Angalia unapikia kuni. Wewe unaweza kukuta wewe ni mweupe mara 10 ya hapo, Sema unajichafua na makuni. Ishi na sisi ukapikie oven na gesi, microwave, gesi stove, barasin bana. Mimi naitwa Carlos Protas au Kalinho, Paul Pogba Di Maria. Rest in peace.
Juma, umemtoa wapi mtoto wangu?
Nimtoa wapi mtoto wangu? Mimi nilikuwa kwenye mishe zangu nikakutana na mzoga, nikaona nikuletee shida zako, na nilivyomuona pale chini, akili haikuanza kuwasika au kuweweseka. Akili iliwaza tu kwamba dogo ajala huyo. Mimi natembea, mpe mtoto chakula. Kama huna hela ya kumpa chakula, simu ziite, call my phone number.
Johnson. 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 Asante Mungu. Niambie, ulipatwa na nini?
Mama, nilipokuwa njiani narudi nyumbani, ghafla nika
Uka. Johnson! Mzee wa ovyo. Mambo yote ambayo umenifanyia kuanzia mwanzo, umenidhalilisha mpaka nimepata Johnson. Nimenyamaza. Umeniletea magonjwa ya ovyo kwa mtoto wangu, nimenyamaza. Umenitishia vya kutosha, nimenyamaza. Kwa hili ovyo mwanangu akifa.
Karibu wahidu fuko la nyanya wewe, nitakuja kukunywa supu wewe. Acha mazoea na chali, unaionaje hiyo?
Naona unanikataza kufanya maagizo niliyoagizwa na mkuu.
Sasa kamwambie huyo mkuu wako na wewe wote fuko la nyanya, karibu wahidu kenge kenge wakubwa nyewe, unaionaje hiyo?
Mkuu kaniagiza kumtoa roho huyu mtoto.
Umtoe roho roho la. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kabla hujamtoa roho chali, ngoja nikuonyeshe utamu wake. Unaionaje hiyo? Inapenya. Kawasimlie na wenzio, karibu wahidu wewe. Fuko la nyanya wewe, hizo ni salamu tu, alafu ni mvua za manyunyu. Mkijichanganya wewe na mkuu wako wote nakuja kuwapelekea moto. Karibu wahidu, fuko la nyanya wewe.
Mwanangu akifa utamla nyama. Hujui mimi ni jinsi gani nimepambana kumlea mpaka hapo alipofikia. Hujui nimepitia magumu mangapi ovyo mwanangu akifa utamla nyama. Kwa hatua niliyofikia usifikiri na kuogopa. Kwa umri niliofikia naweza kufanya chochote.
Ovyo ukiendelea kuua. Ovyo ukiendelea nitakuua.
Mbona unaniangalia utafikiri unapuliza moto wa msibani? Huyo si ndio ulikuwa unasema anataka kufa? Mbona ana afya tele? Mwanao yupi ambaye akifa unaniua? Mbona unaleta bwaswanu butawaga butamoma nyingi bugalibutilia manji chache? Punguza bwaswanu, huyu si mwanao. Karibu wahidu fuko la nyanya. Takuja kukunywa supu siku moja wewe, karibu wahidu fuko la nyanya wewe. Toka kwangu, toka karibu wahidu, toka toka toka.
Hii vita haijaisha. Bado nitadili na wewe mpaka nijue mwisho wako.
Toka kwangu wewe, usiniletee mashavu utafikiri mpuliza zumuli. Toka karibu wahidu fuko la nyanya wewe.
Mchawi mkubwa wewe.
Kweli naitesa damu yangu mwenyewe. Kweli mimi ni fuko la nyanya karibu wahidu mkubwa. Yaani mimi ni fuko la simenti kweli. Dada wa watu, namfanyia vitendo vya ajabu. Mtoto namtesa ila nyie wakuu mwaka huu. Ami karibu wahidu kweli. Juma jicho pepo wapi?
Niambie.
Nimekuita hapa kwa dhumuni moja. Unaionaje hiyo?
Hii imeenda.
Hiyo imeenda.
Yeah.
Imeenda kwa.
Kwa hebu sema ulichoniitia, acha pelepeche.
Sasa nisikilize vizuri. Si unamjua Mama Johnson au jina AKA Tula?
Yule nampata, huwaga si unanipaga hela nimpelekee kodi sijui nini.
Eyo.
Nampata na Johnson pia nampata Chali yule.
Sasa nisikilize. Yule mwanamke nimemkosea pakubwa sana. Unamwona yule Johnson yule?
Yule Chali.
Yule Sambo yule ni mwanangu.
Acha masiara.
Masiala kwa
Yaani yule dogo Johnson ni damu yako.
damu yangu, ukimwona yule, na mimi kipindi niko janki nilikuwa handsome kuliko yeye. Unaionaje hiyo?
So ulimpataje sasa?
Sema
Na mbona yeye anaishi kule afu unaishi mjengoni hapa uzunguni?
mama yake nilimbaka. Alikuwa mfanyakazi wangu wa ndani.
Ulimbaka?
Toka kipindi hicho nikamfukuza.
Zamani wewe ulimbaka wewe? Hapa kuna watu au usije na mimi ukanibaka. Kama wewe ndo kazi yako wewe.
Ikulu kwangu hapa.
Jamani mpo, tuko nje huku tunaongea. Ukanibaka bure mzee wewe. Ehe.
Kwa hiyo sasa nimekaa, nimefikiria, nimeona, nimejaribu mimi mara kadhaa kumfuata kumwomba msamaha hataki.
Hataki.
Pili, nimemkosea mengi kwa sababu hata yule mtoto nilikuwa nataka nimtoe kafara ili niendelee kuwa tajiri. Lakini nimerudisha moyo nyuma, nimesema hapana, ile damu yangu unaionaje hiyo?
Kwa hiyo wewe, hebu tulia. Yaani wewe ulimbaka, si ndio? Na katika harakati za kumbaka ndo Mungu akasaidia mkapata ule mtoto Johnson, si ndio?
Ikae Samboi.
Sasa inakujaje tena wewe tena utake kumtoa yule mtoto? Yaani mimi ujue hapo ndo maana nauliza ndani huko hakuna mtu. Yaani usije na mimi ukanibaka afu kanitoa kafara, maana mimi nishaanza kuogopa.
Usiwaze, yani wewe elewa tu hivyo. Mimi nachokitaka uende kwa Mama Johnson, kwa kuwa wewe nakukubali, wewe unaswaga, ndio maana nimekuita ili uweze ukaongee naye, basi anisamehe mimi nimekosa. Unaionaje hiyo?
Mimi hiyo nimeenda kwa sababu mimi ndo vitu vyangu hivyo. Ukiangalia hata kwenye vita ya Uganda na Tanzania, mimi hapa ndo niliongea nao wale wakubaliane. Kaongea na Mwinyi, nikamwambia na Adolf Hitler bwana, rais wa Uganda enzi hizo, achaneni na kupigana, mnapigania maji. Yaani vita ya Uganda ukifuatilia kisa chao walikuwa wanagombea maji. Maji ni kitu cha kugombea, afu unakuta watu wanagombania maji afu hawajaoga. Yaani mimi walikuwa wananichekesha wale wanajeshi. Anyway, Mimi Tula nitamfuata na nitahakikisha tapiga swaga mpaka jioni, na hisi utalala naye ndani.
Kwa kuwa umenifurahisha sana. Kula maokoto.
Maokoto.
Toba, toba.
Ila hela siachi.
Tulia, usiwe na wenge, usiwe na wenge.
Mimi na 20,000 hapa.
Kubwa la wachawi, umenifuata hadi homeboy kwangu.
Naona unaenda kinyume na chama chetu. Nilikupa masharti ukaenda tofauti. Sasa hivi natuma watu unawapuuzia. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Una kazi tena kwa wakati.
Wewe huwezi, unarusha rusha. Tulia, hana uwezo wa chochote kufanya. Mtoto wangu siko tayari kumtoa. Yaani katika hilo mtanisamee bure, siwezi. Wale wa kwanza nilitoa na hawa ninalagwa. Siwezi.
Kwa hiyo hawa ndio wanaosema umtoe Johnson, si ndio?
Ndio hawa.
Nyinyi, kwani nyinyi hamna vizazi mkazaa kwenu mkawatoa? Alafu piskali mnaloga, eh? Mnaloga. Mzee unawaweza nisimalize? Unawaweza?
Tulia, tulia, tulia.
Unawamudu?
Huna la kunifanya sasa hivi. Nakwambia huna la kunifanya. Na hata hapo hauwezi kuondoka mpaka niamue. Sasa sikia. Wewe hauna upwiru hapo.
We mzee, mimi na yani hata ninapopelekaga zile hela natamani hata niingie ndani lakini nao
Sasa angalia hapo kati yao mmoja.
mimi nikisema huyu naweza akawa pwa pwa pwa. Bora aka.
Basi.
Mimi naondoka na huyu mnato huyu.
Twenzetu.
Twenzetu. Twende sasa. Tula, leo nimekuja kimaunyonge. Ni bora ungeniambia acha maunyonge, lakini siwezi kuacha maunyonge kwa sababu aliyenifanya nije hapa ni mzee wa ovyo. Mimi nimekuja kwa ajili ya mzee wa ovyo. Kwa nini yule mzee mpaka aombe msamaha? Yaani we ujiongozi tu. Jipendekeze, yule mzee ana hela. Yaani ingekuwa hata ni mimi wewe leo leo tu naenda kumpa. Yaani mwanamke wewe una shida, huna kodi, mtoto hai, unashindwa kwenda kuishi mjengoni pale. Yaani mzee ovyo zile nyasi zake za pale nje tu unajenga nyumba tatu Buza. Una nini wewe? Hebu nipe mimi huo uke wako, mimi nikupe uume wangu. Mimi niwe mwanamke, wewe mwanaume. Leo leo mimi naolewa na mzee wa ovyo. Unakuwa na yani unabembelezewa hela, yani unabembelezewa chakula. Alafu nasikia kale kazee kalikubaka. Na sio kukubaka tu, akakupa na mimba, na sio mimba tu. Ndio huyo dogo Johnson. Kwanza yuko wapi dogo Janja? Janjaro mshikaji wangu kichizi, mwana sana. Alafu wewe unaonekana mgumu, hata siku ile nimekufuata. Mzee wa ovyo ulimkatikia miuno. Unaona ulienjoy kale kazee. Nice tu ulienjoy. Yaani haukupata raha. Yaani kwamba
Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu na kuongea upuuzi wako.
na mimi ujue hicho kibao umepiga kodi.
Nenda. Juma, nenda.
Nitakuwa akinipa nazila.
Juma, ondoka.
Mimi naondoka au nilipize. Sema nitakutoa alama. Ila linauma.
Nimewaita hapa kwenye kikao cha dharura kwa sababu ya upumbavu anaofanya mzee wa ovyo. Mzee wa hovyo anaenda kinyume na chama chetu.
Mkuu, vitendo anavyofanya mzee wa ovyo vinasikitisha sana na amenikera sana, nimekasirika.
Bahati nzuri niwaambie wanachama, tulipambana na mzee wa ovyo tukiwa na mwenzangu. Mzee wa ovyo alitushinda nguvu kidogo, ila hii vita tutaendelea nayo. Sawa sawa.
Ndiyo mkuu.
Hilo liongo likule Wewe na mwezio mseme ukweli. Wewe mkunje wa wachawi Lizi, sijakupelekea moto wewe. Unashindwa kuwaambia wachawi wenzio kwamba nimepeleka. Niwaambie ukweli kama hamuelewi. Mkuu wa wachawi ni mtamu. Mnaionaje hiyo? Anakata. Amekata mauno hayo, alikuwa anaililia. Huyu ameliwa na Juma Jicho. Mnamjua Juma Jicho nyie? Mimi nilikuwa chumba kingine na Juma Jicho chumba kingine pale White House, nikaa nasikia tu oya oya oya, nikaa naenda nachunguzia, tunarudi, namuuliza unaionaje hiyo, unaionaje hiyo? Toba! Sasa asiwadanganye, mwambieni awaambie ukweli. Na raundi hii ukija ukajipendekeza na kupana mimba kabisa.